Yes, hizi ndizo bei za malori haya magari makubwa hapa nchini Tanzania, na bei ya kwanza ni kwa kampuni ya Iveco ambapo huwa wanayauza magari yao kwa pesa za Kitanzania milioni 100, na Iveco zinatengenezwa kutokea Italia, so unaagiza kupitia kampuni ya usambazaji ambapo kwa hapa Tanzania ni Alibaba ambao wana supply kwa shilingi milioni 100 Iveco. Na kampuni ya pili ni kampuni ya Tata. Tata wanauza magari yao milioni 99, ambapo kampuni ya Tata iko nchini India. So kuoda mzigo huu hapa wa gari aina ya lori Tata ikiwa complete pamoja na trailer kila kitu unapata kwa shilingi milioni 99 za Kitanzania freshi, unaanza kupigia nalo biashara ya usafirishaji. Na gari lori la tatu ni kampuni ya Scania. Kampuni ya Scania ni kampuni poa ambayo ipo nchini Sweden na huwa ina supply malori yake hapa nchini Tanzania na nchi za Afrika. Kwa hapa nchini Tanzania bei yake ni shilingi milioni 95 likiwa complete, I mean likiwa pamoja na trailer lake unalipata kwa milioni 95 za Kitanzania. Na lori la nne ni lori aina ya Volvo. Lori hili pia ni zuri, lina nguvu na bei yake ni shilingi milioni 90 za Kitanzania. Kampuni hii ya Volvo ni kampuni kutokea Ujerumani, na kama unavyojua vitu vya Ujerumani ni imara, viko fresh. So kampuni hii pia hata lori zake ziko poa na always wa Tanzania wengi pia wametokea kununua malori haya. Na malori ya tano ni malori pia kutokea Ujerumani, yanakwenda kwa jina la MAN. Malori haya ni mazuri, imara, kibongo bongo unayapata kwa pesa za Kitanzania milioni 89. Na ni malori mazuri na always watu ukipita kitaa utakutana na watu au wafanya biashara ambao wafanya biashara wa mizigo, usafirishaji wananunua MAN. Na lori la sita ni lori la aina ya Isuzu. Lori hili likiwa complete kabisa na tela fresh kabisa unalipata kwa shilingi za Kitanzania milioni 80. So ukiwa na milioni 80 unyama nini unapata lori aina ya Isuzu, ambazo lori hizi zinatengenezwa kutokea Japan. Japani vitu vyao bei zao sio kubwa kivile, ndio maana unaona lori hii kibongo bongo inauzwa milioni 80. Na lori ya tisa ni lori aina ya Renault. Lori hii ni lori nzuri, ina nguvu, iko fresh kabisa, na lori hii unaipata kwa pesa za Kitanzania milioni 90. Ikumbuke kwamba lori hii aina ya Renault inatengenezwa moja kwa moja kutokea Ufaransa. So ni product nzuri na always zinadumu kwa muda mrefu sana bila kusumbua sumbua. Ukinunua lori hii ya Renault kwa milioni 90 unyama unafanyia biashara. Na lori ya nane ni lori kampuni ya Dafu. Lori hii kampuni ya Dafu inauzwa kwa pesa za Kitanzania milioni 80 ikiwa complete, I mean ikiwa pamoja na trailer lake iko fresh kabisa, unaipata kwa milioni 80. Na kampuni hii ya Dafu inatengenezwa kutokea nchini Dutch. So una order from Dutch all the way kwa shilingi milioni 80 inafika TZ uhakika kabisa. Na kampuni ya tisa ni kampuni ya Rhino. Lori ya Rhino bei yake ni che, iko fresh, lakini kiufupi inakuwa affordable kidesign kutokana na kwamba inauzwa milioni 75 tu. Kampuni hii ya Hino haina bei kubwa ukilinganisha na makampuni mengine kutokana na kwamba nayo pia inatengenezwa na nchi ambayo bei zake ziko che, ambayo ni Japani. So Hino inauzwa milioni 75. Na kampuni ya 10 ni kampuni ya Tatra. Kampuni hii inauza malori yake kwa shilingi milioni 60. Hii ni kutokana na kwamba pia nchi yake ambayo ya supplier ya malori haina bei kubwa kivile, ni nchi ya Zechi, so inauza malori yake haya kwa shilingi milioni 60 yakiwa complete na kichwa fresh. So Tatra inakuwa ni bei ya 10 ya malori hapa nchini Tanzania.